Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Kinana alikuwepo mgeni rasmi kwenye tukio ambalo lilikuwa la kuadhimisha miaka 18 ya kampuni ya Silent Ocean, kampuni ambayo ni ya usafirishaji mizigo kwa njia ya maji. Sasa akiwa kama mgeni rasmi alipata nafasi ya kuzungumza na waalikwa ambao walikuwa asilimia kubwa ni wafanyabiashara ambao wamekuwa wakiitumia kampuni hiyo kwenye kusafirisha mizigo yao. Miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza ni pamoja na ajenda ambazo zilikuwa zimetolewa au maoni, mapendekezo ambayo pia na maombi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanayaomba dhidi ya serikali, ambapo ilipelekea makamu mwenyekiti kuweza kumuinua naibu waziri wa fedha kutoa majibu ya pale pale kuhusiana na yale maombi au yale malalamiko ambayo walikuwa wakiwasilisha pale wafanyabiashara. Sikiliza hapa jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Ushauri wangu, kabla sheria hazijatungwa, lazima wale wanaotungiwa sheria wahusishwe. Haitoshi kusema unakwenda kwa mfanyabiashara, unamtia kashikashi, akikuuliza unamfungulia vikao, unasema sheria ndivyo inavyosema, na sheria yenyewe na yeye mwenyewe hakuhusishwa. Mara ya mwisho wakati Rais Samia alipowateua mawaziri kule Dodoma, alifanya mafunzo kwa mawaziri kwa siku nzima, na mimi nadhani niliona kwenye television. Alisema hivi: nawaagiza mawaziri mkatizame sheria zote ambazo si rafiki kwa wananchi, si rafiki kwa wafanyabiashara, si rafiki kwa maendeleo ya Watanzania, zileteni tuzifute. Tutunge sheria zinazosaidia maendeleo ya Watanzania, tutunge sheria zinazorahisisha biashara, tutunge sheria zinazofanya Watanzania wawe matajiri zaidi na zaidi kila siku. Umesikia hapa matatizo ya bandari, umesikia matatizo ya custom, umesikia matatizo ya immigration. Sasa tuanze kazi hapa hapa. Tunaweza kukaa hapa tunapongezana pongezana pongezana, alafu tunaondoka, mambo yako vile. Yuko naibu waziri wa fedha, njoo bwana. Kuna manung'uniko na malalamiko yaliyotolewa. Waziri, umeyasikia, hebu tuambie habari hizo, malalamiko hayo, kabla hatujasonga mbele zaidi.
Assalamu alaikum. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa kuwa nimeambiwa nitoe tamko la serikali, niseme tu wafanyabiashara, wananchi kwa jumla, haya ni maelekezo ya viongozi wetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mzee wangu Kinana wameshatoa maelekezo kabla ya ninyi kusema tukutane na wafanyabiashara kupitia sheria na kanuni zetu ili ziwe rafiki na wafanyabiashara. Na dalili ya hilo tayari tumeshakaa na kamati ya budget ya Bunge pamoja na TRA wiki iliyopita tukajadili kwa kina swala hilo. Tunaomba tu kwenu jumuiya ya wafanyabiashara, yale mapendekezo yaleteni kwa maandishi, tukae pamoja, mpendekeze nyinyi wenyewe, maanake nchi wenyewe ni nyinyi, kama alivyosema makamu mwenyekiti hapa. Kwa hiyo wenyewe mtapendekeza ni siku gani mko tayari tukae, na ukuni wa masika hatumi mtoto, tutakuja wenyewe. Hili kwa uwezo wa Mungu linaenda kukaa vizuri. Lakini kwa idhini yako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Maneno mawili madogo niseme. Moja, ingawa talisema mwenyewe makamu mwenyekiti, suala la sensa, tujitokeze kwa wingi na tuwe na mashirikiano ya dhati. Siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu, kama alivyotangaza rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba wafanyabiashara mwe mfano bora katika shughuli zenu zote kuanzia leo. Tungeomba kama unatengeneza maji, basi chupa ya maji weka nembo ya sensa. Kama unatengeneza soda, fanya vivyo hivyo. Hata kwenye biashara yako weka nembo ya sensa ili kuhamasisha umma wajitokeze kwa wingi. Ile kurejesha Kariakoo ya zamani, sensa inaenda kutusaidia. Lakini mwisho kabisa, mwenyekiti, niwapongeze sana sana kwamba mwaka jana Disemba kodi iliyopatikana yani iliongezeka kwa 118%. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa mashirikiano yenu yale, naomba yaendelee hadi sasa tuko kiwango kizuri cha ulipaji kodi kwa hiari. Naomba tuendelee mashirikiano makubwa sana. Lakini mwisho, mwenyekiti, naomba nimshukuru ndugu yangu hapo Ghalib na wote ambao wameandaa hili kwa kutukutanisha pamoja. Mapenzi haya ambayo yanaonekana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi iwe ni darasa tu ama ni shule digirii ya siku 30, yaendelee mapenzi haya nje ya mwezi wa Ramadhani. Na tunakushukuru sana kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mastaada fayukaffir, atakayekufanyieni wema basi mlipeni, fa in lam tajid, kama hamwezi, fad'u la, muombeeni dua. Tunakuombeni kila la kheri. Asante.
Sasa tukubaliane, haya mambo ya ahadi peke yake hapana. Mwenyekiti wa wafanyabiashara Dar es Salaam, katibu mkuu wa wafanyabiashara Tanzania, andikeni matatizo yenu yote. Tarehe 5 mwezi Mei saa 5 njooni ofisini kwangu na malalamiko yenu yote, na mtakapoandika barua mumpelekee naibu waziri nakala, na mimi nitafanya kazi ya kufuatilia utekelezaji. Tunataka vikao vizae matunda. Unajua nchi hii imeharibiwa na vikao, nchi imeharibiwa na mchakato, nchi imeharibiwa na tuko mbioni, nchi imeharibiwa na tunaifanyia kazi, nchi imeharibiwa na tupeni muda, nchi imeharibiwa na tutawasikiliza. Yote tumeshasikia, tunataka vitendo. Na kila aliye na biashara yake anataka awe tajiri zaidi na zaidi na zaidi, na kila mtu alianza chini, hata Ghalib alianza chini mpaka hapo alipofika. Sasa nawaomba tarehe 5 mwezi wa 5 saa 5 mje pale na makabrasha yenu yote na matatizo yenu yote ofisini kwangu, na nakala mumpe naibu waziri, alafu tuanze kufuatilia moja baada ya jingine. Yote mlioyaorodhesha mikopo hapa na mengine ambayo mtapewa na wafanyabiashara wengine. Kama sheria mbovu zifutwe, kama kuna sheria nzuri mnazitaka ziwekwe. Bunge ni la wananchi, bunge sio la serikali, bunge ni la wananchi. Kazi yake kutunga sheria zilizo rafiki zinazowafaa wananchi. Kazi yake sio kuwakwaza wananchi. Mtu anakuja anataka kufanya biashara, ametoka Kongo, anatoka Burundi, anatoka Rwanda, anaulizwa unakuja kufanya nini? Wewe nakuja kufanya nini na kuhusu nini? Nakuja kufanya biashara. Utakaa siku ngapi? Siku ngapi mimi kukaa kwangu kuna kuhusu nini? Unampa siku 7.
Mpe mwezi, miezi miwili, mitatu, afanye shughuli zake kwa urahisi zaidi. Haya tutayashughulikia. Baada ya kusema hayo, nadhani niwashukuru tena kampuni ya GSM na hasa makampuni haya mawili Silent Ocean pamoja na Kilimanjaro Star kwa iftari nzuri, kwa makaribisho mazuri, kwa kutukusanya wote hapa. Nashukuru sana, asanteni sana. Moja ambalo nimefurahia ni ile la kutukaribisha. La pili nililofurahia zaidi ni kusikiliza matatizo yenu ambayo mimi na hakika tutawasilisha serikalini kwenye vyombo vinavyohusika, na sina shaka hata kidogo kwamba utatuzi wake utafanyiwa kazi. Serikali inataka mapato, mapato yanatokana na kodi, kodi inatokana na faida kubwa na biashara mnazofanya. Kazi yetu serikali ni kuwarahisishia shughuli zenu ili mpate biashara ikue, faida ziwe nyingi, mambo yenu yawe rahisi zaidi, mlipe kodi kubwa zaidi, na kodi hizo ziwasaidie wananchi kupata maendeleo yao. Baada ya kusema hayo machache, nishukuru tena, asanteni sana.